Utatangulia kufika. Si haraka haraka umefika haraka.
Sasa hawa jirani zetu habari yao ni nzito. Kwa hiyo haraka haraka tuone nani anaweza kukamilisha. Haya, tuambie jina lako alafu.
Baraka. Methali ni sio haraka.
Piga makofi, piga makofi. Huyu ni Mkenya.
Amesema haraka haraka haraka. Sawa. Sasa hilo ni jibu moja, lakini wanaweza vile vile kutuelezea ina maana gani, kwa sababu haraka haraka haina baraka, lazima kuna maana yake. Wanaweza vile vile wakatuelezea. Kuna ambaye anataka kujaribu?
Ukiwa na haraka mambo hayataenda vizuri.
Aha, piga makofi. Piga makofi.
Makofi kwa Baraka.
Piga makofi.
Baraka, unaweza ukakaa. Baraka yuko kwenye listi yangu ya zawadi. Baraka, naomba ukakae.
Piga makofi, piga makofi. Nini cheka, tunakuja kwa watu wakubwa. Cheka tu, tunakuja. Tunakuja. Haya, ama tuache. Ama tuasije. Okay, get one. Haya.
Alright, nyingine.
Niulize kwanza mimi.
Haya, Ezra, penye nia.
I'm confident. Penye nia. Haya, penye nia. Hapo, okay. I know the answer, sitasema penye nia.
Haya, yeah, ameweka akiba. Ngoja tumuulize. Unaitwa nani? Penye nia.
Aha, penye nia pana njia. Where there's a, is it where there's a way, there's a will, where there's a what? Where there's a will, there's a what?
Mimi nitawaomba wenyewe watuambie kitu chochote wanachokijua kwa Kiswahili. Sawa? Anything that you can say in Swahili, a sentence, anything.
Anything in Swahili.
Sawa?
Your favorite phrase in Swahili, other than takuchapa. Don't say takuchapa. You are going to say,
Rafiki yangu ni Natasha.
rafiki yangu ni Natasha. Piga makofi. Haya, Natasha, are you Natasha? Now your turn.
Rafiki yangu ni Noreen.
Rafiki yangu ni Noreen. Okay.
Mimi nasikia njaa.
Ah! Apewe chakula. Hey, go there, enda pale. Please, nenda pale. Please make sure apewe chakula. Piga makofi. Toka amesema ukweli. Toka amesema nasikia njaa. Ni kusikia ama ni kuhisi? Funga masikio anyway, tuendelee.
Dada yangu ni Nadia.
Dada yangu ni Nadia, mpige makofi.
Sababu the fun ya hii section ni kwamba tuone wanajua Tanzania kwa kiasi gani. Sasa na swali la kwanza, na mtu yoyote anaweza kajibu hili swali. Naomba uniambie if this is a fact or a myth. Tanzania is among
Wacha nifanye,
maswali niliandika kwa Kiingereza
wacha na tafsiri.
kunufaisha na watoto wetu, kwa sababu haya maswali it's either a fact or a myth.
Ngoja, fact, either ni kweli ama uongo, si ni kweli?
Na
What is fact kwa Kiswahili?
fact or myth.
Fact ni kweli. Fact ni kweli. Na myth uongo. Myth ni nini kwa Kiswahili? Kusadikika. Okay. Hii haya, sawa.
All right, the first question.
Swali la kwanza.
Tanzania is among 40 largest countries in the world. Fact or myth?
Tanzania is among sitafsiri hapo, narudia.
One of 40 largest countries in the world. Dada yetu kwa ushujaa kabisa amesema ni myth. Anybody has a different?
Sadi, sa.
Is it a fact or a myth?
Jamani, Tanzania kati ya nchi 40 kubwa hapa ulimwenguni. Na dada yetu hapa kwa ushujaa kabisa amesema that's a myth. Tunaomba msigoogle, msiweke kwenye simu zenu. Hilo lilikuwa ni swali kwa wengi wetu. Kuna ambaye ana different answer?
It's true.
It's true. Tumeambiwa that's a fact, it's true. Jamani, mkitoka hapa na kwa faida za watoto wetu na wageni wetu, Tanzania tupo kati ya nchi 40 kubwa hapa ulimwenguni.
Beside.
Thank you. Fact or myth? Tanzania is the 31st largest country in the world. Fact or myth? Tanzania is the 31st.
Ama tuulize kwa katikati ya between, okay, sasa hapa hata lugha imeenda yote. Among the top 40, kwa hizo 40, Tanzania mnadhania iko namba ngapi? Wangapi wanasema 31?
Jamani, simu zetu inabidi tuweke chini.
Wangapi wanasema 31?
We cannot Google the answers. All right? Because this just spoils the fun. Just from memory or from what you think you know.
Wangapi?
Yes, Tanzania is actually the 31st largest country in the world. Hilo swali tumelicancel.
Wow.
Tumelicancel hilo swali. Tunaomba msiangalie kwenye Google tafadhali ili tuwe na fun time. Ezra, hauna swali, hauna fact?
Yes. Oh, pole, pole, nilisahau. Nilikuwa nafikiria iko namba ngapi. Haya, swali la pili. Swali la pili. Sasa hii imeandikwa Kizungu, Kiswahili na okay. Name 5 unique attractions of Africa which can all be found in Tanzania. 5 unique attractions. Haya, mtasaidiana nyote pamoja. Mtasaidiana, saidia nini? Sisi ni watu tunapenda Mungu, tunapenda kusaidiana. Saidia nini?
Ya kwanza ni mbuga za wanyama, the largest national park ambayo ni Serengeti, imeenda mpaka Ngorongoro, imekula Arusha kule hivyo. Alafu nyingine ni
Mnakubaliana naye Serengeti? Haya, piga makofi kama mnakubaliana naye. Aha, that's one.
tuna mlima Kilimanjaro,
Mount Kilimanjaro, unakubaliana? Ngoja niulize hiyo, anyway, tuendelee.
tuna waterfalls.
Mnasaidiana. Haya.
No, zilizoko Tanzania, Victoria iko Zambia, ila waterfalls. Okay, nilikuwa naongelea waterfalls. Kuna Udzungwa Waterfalls, nao ni kubwa, ni kivutio cha watalii. Lakini pia
Kuna ziwa Lake sasa hivi japo linapita sehemu nyingine linafika
Mto.
Tuna kisiwa kinaitwa Pemba na Zanzibar, ambacho ni kisiwa kidogo lakini watalii wengi sana.
Okay, mnakubaliana? Are you in agreement? Remember the question is unique attraction.
yes, we have Zanzibar is one of the unique attractions in Tanzania.
5. Okay.
Watu wake.
Watu wake, angoja tafsiri. What's watu wake?
Tuna Tanzanite,
Tanzanite. All right, let's say the lakes. Let's say the lakes. The top 3 big lakes in Tanzania.
Mount Kilimanjaro and Kibo,
No, yeah, Mount, but in the lake kwa Kiswahili inaitwaje?
Mlima Kilimanjaro.
Ziwa.
Ziwa, sio maziwa, ziwa. Wakenya sio maziwa, ni ziwa. Ziwa. So ziwa, the biggest lakes in Tanzania ni zipi?
Lake Victoria.
Victoria?
Lake Tanganyika.
Lake Victoria mnakubaliana? Ya pili ni gani? Tanganyika mnakubaliana? Ya tatu?
Lake Nyasa.
Lazima mkubaliane. Ni ingine.
Nyasa.
Mnakubaliana? Wapige makofi. The biggest three lakes, we have Lake Victoria, Tanganyika and Lake Nyasa.
Wapigieni makofi volunteers wetu, wamejitahidi.
Swali la mwisho kabla waende, kabla waketi. The lowest point of Africa. The lowest point of Africa and the highest point of Africa. They are both found in Tanzania. Where exactly? The highest point of Tanzania and the lowest point of Africa, both of them are found in Tanzania. Where?
Kilele cha Kilimanjaro.
Okay, the highest is Kilimanjaro, mnakubaliana? All right, the lowest?
Lake Rukwa. Tanganyika.
Yes, give a clap. That's the lowest is Lake Tanganyika and the highest is Mount Kilimanjaro.
The lowest point in Africa is Lake Tanganyika. In all Africa.
Jamani, makofi kwa volunteers wetu.
All Africa. All Africa. Zamini.
Asanteni sana wa.
Tunapenda nchi yetu na tunajivunia rasilimali za taifa. Sisi Watanzania, Watanzania. Na tunajivunia rasilimali za taifa. Mimi napenda simba mnyama. Mimi napenda ubi. Mimi napenda Tanzanite.